Kuweza kuishi katika nyumba yake.
This is how a woman have to live in the household.
Anasema wakati bwana anapokasirika,
And when the husband is angry, have a nice word
uwe na maneno matamu, uwe na maneno matamu ya kuweza kumtuliza bwana.
to humble.
Wakati bwana anapokuja, anapotoka kazini, uwe tayari kwa kuweza kumpokea mlangoni.
When the husband comes from work, be ready to welcome him from the door.
Wakati bwana anapochoka, wakati bwana anapokuwa desespere, huko wameneja waliweza kumwambia maneno mabaya, lakini wakati anapofika nyumbani, wewe bibi uwe faraja kwake.
When he's tired, when he's in despair, where the manager talk about to him, but when he comes home, be there to humble.
Hiyo ni maneno ambayo wanakuwa wanampatia, wanakuwa wanamshauria, na baadaye wakati wanapomshauria huyo bibi harusi anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuolewa na kuweza kuenda kwa bwana wake ambaye ataweza kumchukua.
That's what they give as advices. And as they give the advice, the bride prepares to be married and to go to the husband who will take her.
Yule binti, kile kenye uliweza kumwambia ataweza kukitenda wakati anakuwa katika foyer yake.
The girl, whatever you told her, she will do it when she gets in her household.
Ni kama mama anaweza kumwambia, ama anaweza kuona mama akiwa amegonjwa gripe, akiwa amegonjwa magonjwa, kichwa kuuma, anasikia kichwa ama tumbo inauma, lakini anaona mama yake anaamuka na kuweza kuwapigia chakula.
And the mom can tell her, or she can see the mom when she's sick, when she's having headache, when she's having headache or but she sees her mom and wake up and do the food for her.
Sasa binti yake anaweza kumuuliza mama, mbona
And so the daughter can ask her mom, you are really in trouble.
unasumbuka hivi? Mbona unakuwa nakuja kuweza kutupigia chakula?
You come to prepare for us.
Anaweza kusikia, mama anaweza kumwambia, mtoto wangu, binti yangu, mwanamke hakuwa kinagonjwa.
The mom can tell her, my daughter, a wife never gets sick.
Mungu atusaidie sana. Hiyo yote ni mashauri ambayo wazazi wanakuwa wanapatia binti, kwa sababu wakati atakuwa kwenye foyer yao, foyer yake, ile mashauri aweze kuyatenda, aweze kuyatia mwaction.
All that is the advices that parents gives a girl. So when she gets to their household, those advice can put them in action.
Sasa mwi wakati ambao tunaishi ni wakati wa Laodikia, ni wakati wa mwisho, ni wakati wa kumalizia historia yote ya dunia.
And this time we are living is a Laodicea time, is the end time, is the time to finish the history of the world.
Na bibi harusi anajiweka tayari.
And the bride, she's preparing herself.
Bibi
The bride,
harusi ako naambiliwa namna gani anapasha kuweza kujishika, namna gani anapasha kuweza kuishi, ili wakati atakapokutana pamoja na bwana wake, au namna gani ambapo ataweza kuishi pamoja na bwana wake.
she's been told how she can take herself, how she can live. So when she reach to the groom, how she can live with the groom.
Na ile matayarisho ambayo tuko tunatayarishwa ni hii ujumbe wa wakati, ni huu ujumbe wa sasa ambao Mungu aliweza kututumia, kama jinsi kitabu cha Malaki sura 4 nasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu, tazama na wapelekea Eliya nabii ambaye atageuza mioyo ya watoto kuelekea baba zao.
And the preparation that we are preparing is the message of the hour. Is the message of the hour that God sent to us. As Malachi 4, remember the rule of Moses myself. Look, I bring you Elisha, who will turn the heart of children to their father.
Haiko
Is it not the heart
mioyo ambayo ataweza kurudisha kwa wababa zetu, bali atarudisha ile imani, atarudisha mafundisho, atarudisha kila kitu ambacho wazamani wazee wetu waliweza kuhubiri, injili ambayo waliweza kuhubiri, imani ambayo waliweza kutetea, ubatizo ambao waliweza kubatiza, kila kitu ambacho wamitume walifanya, wale ndio wazee wetu.
that he will bring back to the fathers, but the faith, the study, everything that our elder did touch. The evangelist that they did, the faith that they talk about, the baptism that they talk about, everything that the servant did, those are our elders.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Sasa hapa katika kitabu cha Malaki, wengi unaposoma na wengi wanateolojia wanakuwa wanasema ya kwamba huyu Malaki 4 ndiye yule Malaki ambaye alikuja wakati wa Yesu, ndiye yule ambaye Eliya alikuja wakati Yesu, kabla Yesu hajaja, huyo Eliya alikuja na kuweza kutayarisha njia, lakini ni tofauti.
And so in this book, Malachi, as you read, and they have theology, they say the Malachi 4 is the one who came on Jesus' time. Is Elisha who came before Jesus came. And the Elisha came and prepared the way. But it's different.
Ukisoma katika kitabu cha Malaki sura 3, ndugu, tusomee katika kitabu Malaki 3 uone difference ama utofauti kati ya Malaki 4 na Malaki 3.
As you read in Malachi 4, in Malachi 3,
Ni watu wawili tofauti.
they are two different people.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Malaki 3 mstari ya kwanza.
Amen.
Naye atakeni kama asafishaye fedha na kuitakasa
Sio hapo
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
And look, I send my prophet. He will prepare the way before me.
Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafula.
And the Lord you are looking for, he will come to his church suddenly.
Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia,
And the prophet that you are happy about, look, he's coming.
angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Thus say the Lord.
Amen.
Lakini ni nani atakayestahili siku ya kuja kwake?
But who will be worthy that time?
Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye?
Who will be seen at that time?
Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu
And because he's
Amen.
asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
an example of fire. He's an example of soap that swim the clothes.
Naye atakeni kama asafisha fedha na kuitakasa.
And so he will come like the one who cleanses the money.
Unaweza kuachia hapo. Mungu
Amen.
In the Malachi book,
panasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
look, I send my prophet, and he will prepare my way.
Amen.
Watu ambao walikuwa wanamsubiri Yesu,
The people who were waiting for Jesus,
Hallelujah.
kwanza kulikuwa mtu ambaye alikuja kuweza kutengeneza njia, na mtu huyo ambaye aliweza kukuja alikuwa na roho ya Eliya.
first there were people who came to prepare the way. And the one who came, he had Elisha's soul.
Amen.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Amen.
Na anasema naye Bwana munayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
And the Lord you are looking for, he will come to his church suddenly.
Amina.
Naam, yule mjumbe wa agano
And the prophet of
munayemfurahia, angalieni
that you are happy about,
Anakuja.
anakuja,
look, he's coming.
Hallelujah.
asema Bwana wa majeshi.
Thus
Amina.
Amen.
saith the Lord, amen.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Hey.
Huyo ni Yohana Mbatizaji.
And that's John the
Amen.
Kisoma tena katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 11
Baptist. If you read in Matthew 11,
mstari wa 10,
10,
wako wanaongelea huyu huyu Eliya ambaye ataweza kukuja na kuweza kutayarisha njia ya Bwana.
they are talking again about Elisha, who will come and prepare the way of the
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Tusomee ndugu Marko 1
Lord.
Mathayo.
Mathayo 11:10 tu.
Huyo ndiye aliandikwa haya:
And that's the one who wrote this.
tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako.
I send my prophet in front of your face, who will prepare your way.
Amen.
Amen. Bwana atubariki sana.
The Lord bless you.
Hallelujah.
Wakati Yohana Mbatizaji alipokuja, alikuja juu ya kuweza kutayarisha bibi harusi.
When John the Baptist came, he came to prepare the bride.
Alikuja kuweza kutayarisha watu ambao wataweza kumpokea huyu Yesu.
He came to prepare the people who will receive Jesus.
Na wakati alipokuja akiweza kuwahubiria watu, watu walikuwa wanamuuliza, je, wewe ni yule nabii?
As he came and preached, people were asking him, is you the prophet?
Je, wewe ni Masia? Je, wewe ni Masia? Je, wewe ni yule mtu?
Is you the Messiah?
Anasema hapana, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani.
Is you that people, that person? I am the voice that is crying in desert.
Nyosheni mapito yake. Mti ambayo mti ambayo itaweza kukatwa, mti ambayo sio leta matunda itaweza kukatwa na kutupwa motoni.
Any tree that doesn't produce fruit will be cut and thrown in fire.
Enyi uzao wa nyoka, epukeni kizazi hiki kibaya.
You seed of serpent.
Akiweza kuhubiri na kuweza kutangaza Injili, akisema ya kwamba mimi nawabatiza, lakini mtu ambaye atakuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto.
And so he was preaching, I baptize you, but whoever will gonna come, he will baptize you in the soul and in the fire.
Mimi ambaye sistahili kuweza kulegeza gidamu, sistahili kuweza kugusa hata lase yake, ambaye atakuja nyuma yangu ilikuwa ni Eliya ambaye alikuwa Yohana Mbatizaji.
And I was not able even to touch his shoe. Whoever who gonna come behind me, it was Elisha who was John the Baptist.
Hallelujah.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Tusomee tena ndugu katika kitabu cha Marko 1, Marko 1:2.
Read in Mark 1:2.
Marke chapitre 1 verset 2.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Amen.
Isaya aliweza kumwongelea Yohana Mbatizaji.
Hey.
As Isaiah Did talk about John the Baptist.
Na Malaki aliweza kumwongelea Yohana
Amen.
And so Malachi talked
Mbatizaji,
Amen.
about John.
na wengine manabii waliweza kumwongelea kwa sababu
And other prophets did talk.
Amen.
kabla nabii hayafika, wengine mbele yake wanakuwa wanamtabiri.
Before the prophet comes, others before him prophesied about him.
Kabisa. Amina.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Amina.
Sasa tuweze kutoa ile confusion ama tutoe hii
And
Hey.
let us take this confusion,
confusion ya Malaki 3 na Malaki 4.
Malachi 3 and Malachi 4.
Ndugu, tatusomea tena katika kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wa 9 hadi 13.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Oh.
Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maneno hayo,
Jesus.
Ndio.
hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Amen.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Ndio. Subiri kwanza. Unasikia wanafunzi wake, ilikuwa ni wakati wa mlima wa mageuzi ama mlima wa kugeuzwa,
His student, it was the
Amen.
na ndio wakati ambapo waliona Eliya, wakaweza kumuona Musa.
Transfiguration Mountain. And that's the time they saw Elisha. They saw
Amen.
Sasa njoo hao wanafunzi wakasema, mbona waandishi
Moses. And so the students,
Hey.
wanasema kabla ya ule Masia kuweza
the writers,
Hey.
kukuja,
before the Messiah comes,
Hallelujah.
Eliya ataweza kukuja ili aweze kutayarisha yule Masia.
Elisha will come. And so he
Hey.
Mungu atusaidie sana.
can prepare the
Hey.
Njoo sikiliza Yesu anawajibia.
Messiah. Listen what Jesus tells them.
Yesu naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atengeneza yote.
Ndiyo. Ndiyo.
To be sure, Elisha came and will restore all things.
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue,
Ndiyo. Ndiyo.
But
lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwa wao. Amen.
Amen. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Dada, uko na Biblia huko?
Yes, but yes. To be sure, Elisha came and will restore all things. But I tell you, Elisha has already came, and they did not recognize him,
Hallelujah. Oh. Merci Seigneur.
Amen.
but have done to him everything they wished.
Amen. Bwana atubariki sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa baadaye Yesu akaweza kuwaambia, ndiyo waandishi walisema
And so Jesus told them, the writer said,
kabla ya Masia kuweza kukuja,
before Elisha come,
kabla ya Masia
after
mbele, kabla mbele,
before Messiah come,
kutakuwa Eliya
there will come Elisha
ambaye ataweza kukuja kutayarisha njia.
that will come to prepare the way.
Amen. Amen.
Na baadaye akaweza kuambia Eliya alishakuja, lakini hamkuweza kumtambua.
And after, they told them, Elisha came, but you didn't recognize him.
Sasa jua nini wanafunzi hawakuweza kumwambia ndiyo, muda kidogo baada ya siku yenye iliyopita tulimuona kabisa Eliya.
Why students could they, after few days we saw Elisha.
Haikukuwa yule Eliya msubi, ule Eliya wa zamani wakati wa Yezebeli, bali alikuwa ni roho ya Eliya ambaye atakuja kutumika ndani ya mtu.
It was not the Elisha. It was the soul of Elisha who came to work in the person.
Na njoo wakati ambapo Yesu aliweza kuambia Eliya alishakuja, lakini waliweza kumfanzia vibaya, waliweza kumtesa.
And that's the time they say Elisha came, but they did bad to him.
Kisha baadaye wanafunzi wake hakuambia aseme ni yule Yohana Mbatizaji, bali alisema Eliya alishakuja na walimfanzia vibaya, wakatambua oh, kumbe ni Yohana Mbatizaji ndiye ambaye alikuja kutayarisha Bwana Yesu jinsi ataweza kukuja na kuweza kuendeleza kazi yake.
And his students, he didn't say it's Elisha the Baptizer, but he said Elisha came. Oh, is Elisha the Baptizer who came to prepare the Lord and to prepare Jesus when he gonna come and continue his service.
Sasa katika kitabu cha Malaki panasema kabla Mungu ayaadhibu dunia na dunia kuweza
And in Malachi, after
Hallelujah.
kugeuka majivu, Mungu atatumana Eliya,
God will send Elisha.
Amen.
na huyo Eliya atakuja kurudisha mioyo ya watoto kuelekea Baba.
And that Elisha will come to bring the heart of the
Hallelujah.
Itakuwa huyu Eliya atakuja kuleta mafundisho, kurudia kwa ile mafundisho ya zamani, ubatizo ambayo walibatiza, Mungu mmoja ambayo walihubiri, mafundisho yote yote ambayo wa Paulo walihubiri, mafundisho yote ambayo wa Paulo walihubiri, mafundisho ambayo wanafunzi wote walihubiri, njo huyu Eliya atakuja kurudisha kwa yale mafundisho ya zamani.
Children to the Father. It will be this Elisha who will come and bring the studies to the baptism that they baptized. The only God that they preached. All the preaching that Paul preached. All the preaching that Paul preached. All the preaching the student preached. And so Elisha will come to the preaching.
Na huyo mjumbe Mungu ametujalia neema, ndio huyo William Branham.
And the Messiah, God helped us is Brother Branham.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Tulipenda tu kuweza kuzungumza hivyo
We wanted just to talk about that
katika kitabu cha Amosi.
in Amos.
Wakati wote Mungu hakuwa kinafanya jambo lolote,
Every time God never did anything.
anakuja ananifunulia, anaenda kwa ndugu Billy
He comes, He revealed to me. He goes to Brother Billy, he revealed to him.
anamfunulia, anaenda kwa ndugu Joel anamfunulia, anaenda kwa yule mwingine mtu, never.
He go to Brother Joel, he revealed to him. He goes to another person. No.
Mungu anakuwa anachagua mtu mmoja, na baadaye ule mtu anakuwa anaangalia mawazo ya Mungu.
God chose one person, and that person
Mungu anawaza nini?
see the thinking of God.
Mungu anakuwa anawaza, nabii anakuwa anasema, na wenye kumsikia, wenye kumfuata yule nabii wanakuwa wanaamini.
What God thinks, and the prophet talks, and those who listen to him and follow him, they believe.
Mungu atusaidie. Amosi sura 3 mstari wa 7.
The Lord help us. Amos 3-7.
Karibu ndugu kwa kutusomea.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Ndio.
And the Lord will never do anything
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
without revealing his servant.
Amen.
Simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa?
The lion has grown. Who will not fear?
Bwana Mungu amenena,
God did talk.
ni nani awezaye neno ila kutabiri?
Who will prophesy?
Unaweza kuachia hapo.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
And sure, God will never do anything without revealing his servant, the prophet, his secret.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amen. Mungu ana siri,
The Lord, he got secrets.
na siri hiyo anakuwa anaifunulia manabii pekee,
And that secret, he revealed it to his prophets.
Amen. Amen.
na ile siri njo yenye wale manabii wanakuwa wanaleta kwa watu.
And that secret, and that that is the prophet brings to the people.
Amen.
Mungu alisema hivi,
God said,
Hey.
Mungu alisema hivi.
God said this.
Hey.
Baada ya watu kusikia njo siri ya Mungu,
After people
Hey.
njo neno la Mungu hili,
this is what the
Hey.
na baadaye wanaamini.
Lord said. And they believe.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Yes.
Tutasoma katika kitabu ambacho kinaitiwa Kuondoka Ghafla kwa Kanisa kwa Siri.
And so we're gonna read
Kuondoka ghafla kwa kanisa kwa siri.
Hallelujah.
to leave suddenly of the church in secret.
Msisahau somo letu, bibi harusi anajitayari, amejiweka tayari.
Don't forget our lesson, the bride is preparing herself.
Ndugu Branham anasema huyo mtoto anatoka nje asiweze tena kutoka nje.
Brother Branham is saying,
Ndugu Billy, wakati watoto wanatoka nje usiwaruhusu tena kutoka nje.
and when a child goes outside, don't accept them to go again.
Hivyo ndivyo wanaenda kule kwenda kuharibisha wakati wanatoka nje. Na Branham anasema hivi katika Ufunuo mlango wa 19
Brother Branham is saying in Revelation 19,
na kifungo cha 7,
verses 7,
Biblia ilisema ya kwamba ikinena juu ya bibi harusi wa Kristo
the Bible is saying about the bride of the Jesus.
amejiweka tayari,
She prepared herself.
alijiweka tayari mwenyewe.
She prepared herself by herself.
Nawe
And you,
kama mshiriki wa bibi harusi huyo huyu, huna budi kujiweka tayari.
as a member of the bride, you must be prepared.
Bibi harusi amejiweka tayari.
The bride prepared herself.
Angalia sasa, je, na wewe uko unajitayarisha?
Look now, are you ready?
Haiko kujitayarisha kutoka mkambi kwenda Marekani, bali tuko tunajitayarisha kutoka katika dunia mateso hii tuweze kuingia katika mbingu mpya ambayo Mungu aliweza kutayarishia bibi harusi wake.
Are you preparing yourself? It's not to prepare yourself from the camp to America, but to come from this hell, to come from this heaven to any heaven.
Na njoo wakati ambapo tuko tunajitayarisha, tunajitayarishaje?
And that's the time we are preparing.
Ni wakati ambapo kama bado Roho Mtakatifu, hujabatizwa na Roho Mtakatifu, unakuwa unasema Mungu nibatize na Roho Mtakatifu.
How are we preparing? If you don't have the Holy Spirit, you are not baptized with the Holy Spirit, keep saying, Lord, baptize me.
Kama hujapata nguvu, unakuwa unasema Mungu nisaidie, unipe nguvu.
If you don't have strength, say, Lord, give me strength.
Sio wakati ambapo bibi harusi anajitayarisha, na kuna mtu mmoja ambaye Mungu alitumana mwi wakati ili aweze kutayarisha bibi harusi, ni nabii wa Mungu.
That's the time the bride is preparing himself. And there is one that the Lord prepared is the prophet of the Lord.
Mungu asaidie sana.
God bless us.
Ndugu Branham anaendelea kusema,
Brother Branham keeps saying,
maji yaliyopo daima yatokayo mwambani,
what the water that comes from the,
maji yaliyopo. Lakini wakati kweli unapolishikilia kila neno,
but when you take all the word,
kama Roho alivyowapa onyo asubuhi ya leo,
if the heart as the Spirit gives to you this morning, you see,
munaona kushikilia kila neno.
to take every word.
Huenda hilo likawa ndilo ambalo
It may be the things that
amekuwa akizungumzia juu yake.
he was talking about.
Kushikilia
To stick on the word is the everlasting life.
ni uzima wa milele. Kila neno la Mungu.
Every word of God.
Watoto wa Mungu wanakuwa wanashikilia kila neno.
Children of God take every word.
Haiko kenye Biblia inasema hiki kimoja na kipinga na hiki kingine na kikubali, lakini mwaminio anakuwa anashikilia kila neno.
Is not what the Bible says. This you say no, and this you say yes. But a believer take every word.
Kama ni unashikilia, kama unashikilia kila neno, mwaminio anakuwa anashikilia.
If you take, if you take every word a believer take
Ni furaha kwenda kanisani
is happy to be, is joyous to be in church.
katika hali yoyote ya mambo.
In any sense of the things.
Ni furaha kwenda kukanisa.
Is a joy to go to church.
Tusibakie nyumbani.
Don't stay home.
Ni furaha kwa kila mtu ambaye anayejitayarisha kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana we kukuja kanisani.
It's a joy for whoever who prepared himself for the second coming of the Lord to be at church.
Kama kuna joto,
If there is, it's hot,
baridi,
cold, if it's cold, if it's not good, if people are in trouble, they are sad, anything they do,
baridi, vuguvugu, kama watu wanazozana, wananungunika, chochote wanachofanya, ingali ni furaha, ingali ni furaha kulisikia neno la Bwana.
it is still a joy to listen to the word of the Lord.
Amen. Hata kama watu wananungunika, hata kama kuna baridi, hata kama kuna snow, hata kama kuna hali ya hewa, ni furaha kukuja kanisani.
Amen. Even people are sad, even if it's hot, it's cold, even if it's snow, is a joy to be at church.
Mungu atusaidie sana. Na tunakuja hapa ni kwa ajili ya kusikia neno la Mungu.
And as we come here, is to listen the word of the Lord.
Ndipo unapendana na Kristo. Basi unaona, unapenda kwenda kanisani.
And that's how you love, you are in love with Christ. You love to go to church.
Amen. Mtu yoyote ambaye asiyependa kukuja kanisani ana kasoro.
Amen. Whoever who don't like to go to church have a problem.
Mtu yoyote ambaye asiyependa kukuja kanisani, kusema imani yake ina alama ya kuuliza.
Whoever who don't like to be at church, meaning his faith has a question.
Lakini upendo wa Mungu unapokuwa ndani mwako, inapofika Sunday unakuwa unapenda acha nende kanisani, acha nende sikia nini ambacho Mungu amenitayarishia.
But when the love of God is in you, when Sunday you say, I have to go to church, I have to go to listen what the Lord prepared for me.
Ni kwa sababu ni upendo wa Mungu ambao unakuwa ndani ya mtu.
It's because of the love in you.
Lakini siku ya Sunday ndio siku ya kwenda kazi.
But Sunday is the time to go to work.
Siku ya Sunday ya kuja kuabudu ndio siku ya kwenda kukazi, kusema imani yako ingali na alama ya kuuliza.
Sunday is the time to go to work. That means your faith still have a question mark.
Lakini mtu ambaye ana upendo wa Mungu, inapofika Sunday anasema kila kitu nitaacha kwa ajili ya Bwana, nitaenda kanisani.
But when you have the love of God, you say, I'm going to leave everything and go to church.
Mungu atusaidie sana. Eri, paragraph eri anasema, na wakati mwanaume
And when a husband or a woman
ama mwanamke anapoanza kulalamika juu ya kwenda kanisani, wanachoshwa sana na kwenda kanisani, hawako tayari kwa ajili ya safari.
started to yell about going to church, they are so tired to go to church. They are not ready for the journey.
Amen. Unaambia mtu twende kukanisa, anakataa.
You tell somebody to go to church, they say no.
Unaambia mtu twende kukanisa, anakataa.
You say they go to church, they say no.
Ni kwa sababu hawako tayari kwa ajili ya safari.
It's because they are not ready for the journey.
Lakini mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya safari anakuwa anasema nitaenda kukanisa,
But when you are ready for the journey, you say, I'm ready to go to church.
iwe mambo yote nitayaacha, lakini kanisa kwanza, Mungu kwanza, mengine nyuma, bibi nyuma, bwana nyuma, watoto nyuma, kazi nyuma, Mungu kwanza.
Whatever I have, I going to leave and I going to go to church. God first and other things behind. Husband behind, husband behind, job behind, God first, because you are ready for the journey.
Ni kwa sababu uko tayari kwa ajili ya safari. Ndugu Branham anaendelea, hawako tayari kwa ajili ya safari.
Brother Branham keeps saying, they are not ready for the journey.
Hiyo ni kweli. Kuna kasoro fulani mahali fulani.
That's true. There are problems somewhere.
Amen. Mtu wa kusukumwa kwenda kukanisa, mtu wa kusukumwa kwenda ku Sunday school, mtu wa kusukuma kwenda
Amen. Someone who they have to push. They have to push to go to Sunday school.
They have to push to do the service of God.
Fanya kazi ya Mungu. Lakini mtu ambaye ako na upendo wa Mungu anafanyaka kazi ya Mungu bila kusukumwa na jambo lolote.
But the person with the love of God, they do the work of God without being pushed by someone.
Hata kama kanisa ndugu wamekorogana, wadada kuna joto, kuna joto kali, kuna baridi kali, utapenda kukuja kanisani.
Even if in the church, sisters are in trouble, brothers are in trouble, you gonna love to come to church.
Mungu atusaidie sana kuwa tayari kwa ajili ya safari.
The Lord help us. Be ready for the journey.
109 anasema sasa kusudi upokee huu uzima,
And so now, to receive this everlasting life, remember Christ, the life of Christ,
kumbuka Kristo, uzima wa Kristo hukaa pamoja na kanisa.
stay with the church.
Uzima wa Kristo unakuwa nakaa pamoja na kanisa.
The life of Christ stay with the church.
Ndugu Branham anasema haleluya, Lo, laiti tungalitilia nanga mawazo yetu hapo kwa dakika zingine 10.
Brother Branham say, amen. We supposed to put all our thinking for the 10 minutes.
Kristo haliachi kanisa.
Christ never leave the church.
Nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
I will be with you every day until the end.
Amen. Kristo hakuwa kinaacha kanisa.
Christ never left the church.
Kristo hakuwa kinaacha bibi harusi wake. Ni kama jinsi unapokorogana na bwanako.
Never left the bride. It's like you get in trouble with you leave him and you say go because we have a problem, you may be in trouble, you may do this and that, and you do that, but you will stick together.
Je, unakuwa unamwacha sema bwana wende, bibi wende kwa sababu tumekorogana? Hapana, mnakorogana, mnapigana, mnafanyana vitu vibaya kuweza kuumizana, lakini mtakumbatiana tu. Na Kristo hakuwa kinaacha kanisa, lakini kanisa ndio linakuwa naacha Kristo.
And Christ never leave the church, but it's the church that leave Christ.
Nitakuwa pamoja. Watu ndio kumwacha Kristo, sio Kristo kuwaacha watu.
Will be people, yes, they leave Christ. Is not Christ to leave the people.
Watu uliacha kwa kutokuamini kwao, wanamwacha Kristo, sio Kristo kuwacha watu.
Is the people who leave Christ. For their unbelief. They leave Christ. It's not Christ to leave people.
Amen.
Amen.
Kama unataka kufanya dhambi, haiko Kristo ndio mwenye anakuwa nakuabandon, ni wewe ndio unakuwa unajitenga, unamwacha Mungu.
If you want to sin, it's not Christ who leave you. It's you who take yourself away.
Baada ya kumwacha Mungu, na Mungu atafanyaje?
You leave God, and what God gonna do?
Vashti ambaye alikuwa ni mke wa Asuero huko Irani, huko Persia, aliweza mfalme alitayarisha sherehe, akaweza kualika wafalme wote, akaweza kualika wabibi wote wa kifalme wakuje, lakini Vashti akaenda akasema hapana, tutaenda.
Vashti who was Ahasuerus wife in Iran, in Persia, King prepared the feast, and he invited all the kings. He invited all the women to come. But he said, no, we will not go.
Mke wa mfalme akakataa. Ndio wakati ambapo walichagua ama mfalme aliweza kumchagua Esther.
The king wife refused. And so the king chose Esther.
Sasa haiko mfalme ndio mwenye aliacha Vashti, bali ni Vashti ndio mwenye alipenda mfalme aweze kumwacha.
Is not the king who left Vashti, but is Vashti who wanted the king to leave him.
Na sisi Kristo hakuwa kinatuacha, lakini sisi ndiyo tunakuwa tunamwacha Kristo.
And as Christ never leave us, but us who leave Christ, Christ is with us until the end.
Kristo yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema Mungu akifahamika vibaya,
Brother Branham, he say the misunderstood God.
Mungu akifahamika vibaya,
They misunderstood God.
anasema hivi,
He say,
wandugu,
brothers,
mfuate vizuri.
follow carefully.
Kuna wakati ambapo tunakuwa tunaelewa vibaya.
There is sometimes we misunderstand.
Unapoelewa vibaya, unakuwa nafasiria vibaya.
When you misunderstand, you explain wrong.
Yule ndugu ambaye yuko kule nyuma
The brother who's behind there,
alikuwa anatuambia habari kwa ajili ya hiyo life insurance.
he was telling us about those life insurance.
Kama tunaelewa vibaya, kama mimi ninaelewa vibaya, wenyewe wataweza kusikia mafundisho ya kwangu, nitafundisha vibaya kwa sababu nilielewa vibaya.
As we misunderstand, if I misunderstand, those who can understand my lesson, because I understood wrong.
Nilisikia kunaongea lakini nikaelewa vibaya.
I heard him saying, but I misunderstood.
Ni kama jinsi business fulani ambayo inakuja, kama usipoelewa vizuri, unakuwa unaelewa vibaya na utafundisha vibaya, na kisha watu wanakulaumu, wanalaumu hiyo kampuni kwa sababu ya wewe kuelewa vibaya.
Is like any business. If you don't understand quite well, you understand wrong and you teach wrong and the people will because you understood wrong.
Sasa na maneno ya Mungu watu wanakuwa wanaelewa vibaya, wakati wanaelewa vibaya wanafundisha vibaya na wanaamini vibaya.
And the word of God, they understand wrong and they teach wrong because they understood wrong.
Ndugu Branham anasema, mwajua Kutokuelewa vizuri hutuingiza katika shida nyingi.
Brother Branham is saying, you know, The misunderstanding bring us in a lot of trouble.
Kutokuelewa neno la Mungu, kutokuelewa mhubiri inakuwa inatuingiza katika shida nyingi sana.
To misunderstand the word of God, to we misunderstand the minister, bring us in a lot of trouble.
Wakati mwingi watu husema mambo ambayo wanakariri toka kwa mtu mwingine.
A lot of times, people say that they took from someone.
Umesikia ndugu Bili anasema, wewe unarudilia kwa kile ambacho ndugu Bili aliweza kusema, kumbe naye ndugu Bili aliweza kuelewa vibaya.
I understand Brother Billy said, and then you repeat what Brother Bradley said, and so Brother Billy understood so wrong.
Munasikia kile ambacho mimi nasema, kumbe na mimi nilisikia kwa mtu mwingine.
And you understand what I said, and I heard it from someone else.
Ndio maana mimi kawaida sipendaki kuweza kuleta kile ambacho mchungaji alisema, asema mchungaji fulani alisema hivi na mimi niweze kukitoa.
That's why I don't really want to bring what Brother Branham said.
Mara nyingi nimeingia katika mashida za mingi, nikaweza kutengeneza kwa sababu ya kuweza kurudilia kwa mchungaji, ni alielewa vibaya na mimi
Brother Branham said, a lot of time I get in trouble, and I repented because I wanted to repeat the prophet.
Ile ni kweli
nikamkopia, nikaanza
I
kweli kabisa.
kurudilia kile.
understand him wrong, and I started to teach wrong, and that bring confusion.
Ndio kinaleta confusion sana. Wakati mwingi watu husema mambo ambayo wanakariri toka kwa mtu mwingine
A lot of time people, they took from someone else that
ambaye wao hawakumuelewa.
they didn't understand him.
Hilo humuingiza mtu katika shida.
And that brings someone in trouble.
Naamini ingekuwa vema kwetu
It could be good for us to be
tukiwa tu vema tungoje
good. Wait
hata tuelewe yale tuliyokuwa tukinena.
until we understand what we were saying.
Si mnadhani hivyo?
Do you think so?
Najua ingekuwa kwangu jambo nzuri kwangu mimi kuchunguza kwanza na kisha kusema hivyo.
It could be good for me, a good thing to watch and then say that amen.
Amen. Kama mtu anakupasha habari, chunguza kwanza, elewa.
If someone tells you something, watch, understand, and after you understand, start to testify.
Baada ya kuelewa, njoo uweze kushuhudia kile ambacho ulielewa. Na kama una maswali, uliza swali, kwa sababu uweze kufasiriwa.
If you have a question, ask question, and so you can have explanation.
Neno la Mungu ni vivyo hivyo. Kama usipoelewa, usiseme kile ambacho mimi sikusema, kwa sababu kama umeelewa vibaya, hiyo hiyo kubaya kwako ndio utaweza kuelewesha watu wengine.
That's the same thing for don't say what I didn't say. If you misunderstand, the same wrong understanding is what you're gonna say.
Lakini ni mzuri uelewe kile ambacho ninachosema, njoo uweze kushuhudia sawa sawa, na mimi nitasema kile ambacho Bwana asema hivi.
It's good to understand what I'm saying, and so you can testify. And so I'm gonna say what the Lord said.
Unapoelewa vibaya, unakuwa unalaumika.
If you misunderstand, you are in trouble.
Unapoelewa vibaya, wewe ndio unakuwa mwongo.
If you misunderstand, you're the one who's the liar.
Na haiko kusema sema ulielewa, ulimsikia mtu anasema kama jinsi Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
It's not like you understand to hear someone saying, go in the world and make everyone to be my student, baptize them in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Sinaandikiwa. Lakini wakati wale ambao walikuwa waambasaderi, wale ambao walitumana na Yesu, Yesu akasema enenda Yerusalemu, msubirie ahadi, msubirie Roho Mtakatifu, wakati atakapokuja atawafunulia, yeye ndiye atakayefariji.
But the ambassador, those who were sent, go in Jerusalem, wait the promise, wait the Holy Spirit. When he will come, he gonna reveal you. He gonna reveal you.
Sasa wakati Roho Mtakatifu alikuja akasema ile ubatizo katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni jina la Bwana Yesu Kristo.
When the Holy Spirit came, the baptizement in the Father is the name of the Lord Jesus.
Na ndio wakati ambapo walianza kufundisha na kuhubiri katika jina la Bwana Yesu Kristo.
And that's the time they started to teach in the name of the Lord Jesus.
Sasa kama usipoelewa kenye Yesu alisema, na baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani ya wamitume akaweza kuwafunulia, unaweza kuendelea.
If you don't understand, if you don't understand what Jesus said, and after the Holy Spirit get in apostle, he start to reveal them.
Oh, mbatize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
You can keep saying, baptize in the name of the Father, Son.
Oh, kuna Mungu, kuna wa Mungu watatu, kuna Mungu watatu.
There are three God.
Je, kuna mtu ambaye ana nafsi tatu?
Is there someone with three spirits?
Mtu ana nafsi moja. Mungu ana nafsi moja ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
Someone have one spirit. God had one spirit.
Na Roho huyo ambaye aliingia ndani ya Yesu, na huyo Yesu ndiye ambaye aliweza kuwabatiza watu wote.
And the same spirit and the same Jesus, that's the one who baptized everyone for the one spirit.
Kwa hiyo hiyo Roho Mtakatifu moja. Najua mtaelewa vibaya.
I know you're gonna understand wrong.
Mungu atubariki.
The Lord help us.
Najua ingekuwa kwangu,
And that's how it's supposed to be to me.
bali kila wakati tuonekana kuwa tusiofahamika.
But every time we are seeing, but like we really don't know.
Na hapa Daudi ananena kuhusu Israeli.
And David is saying about Israel, they misunderstand his miracle when they were in Egypt.
Walikosa kufahamu miujiza yake walipokuwa Misri. Watu ambao waliingia mwa message
People who came in this message, they started to believe Soto Santiago.
wakaanza kuamini Wasoto Santiago, wakaweza kuamini zingine mamesaji,
They started to believe other message.
hawakuweza kuelewa hii message mbele.
They really didn't understand this message before.
Kama uliweza kuelewa vizuri hii message, najua huwezi kutoka katika hii message.
If you understood this message, you will never leave this message.
Wakati watu walifundishwa Musa, Musa na wahubiria wa Musa, hakuna mtu ambaye aliweza kuabandonner kwa ujumbe wa Musa.
When people Moses preached them. Nobody left the message of Moses.
Wenyewe walikuwa wanaelewa Musa vibaya, njo wenyewe waliweza kufuata Balaamu, njo wenyewe waliweza kufuata Kora na Abiramu na Datani.
Those who understood him wrong, they went to Balaam, they followed Korah and Dathan.
Ni kwa sababu ya kumwelewa Musa vibaya.
It was because of they misunderstood.
Na watu leo ambao wasioelewa vizuri hii ujumbe, njo wenyewe wako wanafuata wengine wajumbe nje.
And those who don't understand this message, they are following other prophets behind.
Lakini watu ambao wanamuelewa nabii, kila ambacho alisema wanakuwa nashika kila ambacho nabii alisema.
But those who understood the prophet, they stick to what the prophet said.
Mtu anakuja aseme na mimi ni nabii, ninakuja na mafundisho mengine.
People say, now I'm a prophet too. I come with another preacher.
Aha, ndugu Branham alisema nini sasa kukuhusu wewe?
Brother Branham said what about you?
Kama mtu anakuja anasema mimi ninakuja kumremplace Branham, akuonyeshe mahali ambapo Branham alisema kama huyo mtu atakuja kumremplace.
If someone come to replace Branham, tell him to show where he have to replace him.
Ndio katika Biblia asema oh, fidèle serviteur.
Yes. In the Bible, and a good servant, a good servant.
Un fidèle serviteur ni nani? Inaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni mimi ambaye tunabakia kwa kile ambacho Bwana alisema hivi.
It can be you or me. Those who stood to what the Lord said.
Mungu atusaidie, tuende kumalizia.
The Lord help us. Let us go to finish.
Ndugu Branham anasema sasa kukosa kufahamu si kusema tu vema, si kusikia yale aliyosema, lakini kuona kitu fulani kikifanywa na usijue ni cha nini.
Brother Branham keeps saying, and to misunderstand is not just saying, I didn't understand what he said, but to see something being taken place and you don't know
Hilo ni kukosa lengo lote kabisa.
is to miss the purpose.
Amen.
The purpose.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kukosa kuelewa,
To misunderstand,
hakuelewa vizuri, unafasiria vibaya.
you didn't understand, you explain wrong.
Kuna wakati mmoja baba yangu, sijui kama ni kwa sababu walikuwa wanawafundisha ama ilikuwa ni yeye kutokuelewa vizuri, kwa nasema aseme, oh, un prédicateur, mchungaji, aseme hawezi kukimbia.
There is one day, my father, I don't know if because they were teaching them or he was not understanding right. He was saying, oh, a preacher, a minister cannot run.
Aseme ukikimbia Roho Mtakatifu anaweza kukuacha.
If you run, the Holy Spirit will leave you.
Mzee ule pale anasema aseme un serviteur, un pasteur hawezi kukimbia.
My father there, a servant of God cannot run.
Aseme mtumishi wa Mungu anakuwa tu mtaratibu, anatembea polepole.
A servant of God is really humble.
Wanafundishwa un serviteur de Dieu anakuwa kama padiri,
And they teach like a servant of God is like a priest.
anatembea mikono nyuma, hata mvula inanyesha, oh, je suis un serviteur, anatembea, mvula inyeshe.
He walks with a hand behind, even if it's raining, I'm a servant. He just walks slowly, even if it's raining.
Njokisi alikuwa anatuambia sema, aseme wewe serviteur hawezi kukimbia.
That's what he used to tell us. A servant of God cannot run.
Aha. Wakati ndugu Branham alikuwa anawinda magibier, alikuwa anaenda tu polepole, anaenda tu kuweza kuenda kukutana na ile gibier ama ile mnyama, alikuwa anakimbia.
When Brother Branham was hunting, he was going just slowly. He was running.
Mungu atusaidie sana. Ambaye alikuwa na Saint Esprit alikuwa anakimbia.
The one who had the Holy Spirit, he was running.
Sasa kama ilikuwa ni yeye kuelewa vibaya ama yule ambaye aliweza kumfundisha alielewa vibaya, na yeye sasa akaweza kusema njoo hivyo, lakini maneno ambayo anasema nitayalinganisha na neno la Mungu.
If it was him to misunderstand, or whoever who teach him, he misunderstood, and so he said that's how. But what he said, I gonna compare it to the word of God.
Kila neno, kila mafundisho ambayo unapokea linganisha na neno la Mungu.
Every teaching you receive, compare it to the word of God.
Watoto wa Mungu wanakuwa wanatembea na Bwana asema hivi.
The children of God walk with thus said the Lord.
Haiko kila ambacho mchungaji alisema, kwa sababu mchungaji anaweza kudanganyika, lakini mjumbe hawezi kudanganyika.
It's not everything that the minister said, but the minister can lie, but the word of God cannot lie.
Tuna mjumbe mmoja, na huyo mjumbe ambaye Mungu alitumana ni Prophet Branham.
There is a prophet, and that prophet is Brother Branham. Amen.
Are we together?
Amen.
Mungu atusaidie sana. Mjumbe wa jioni, le message de la fin, ama mjumbe wa jioni
The evening Messiah, messenger.
ni paragrafi 249. Ndugu Branham anasema, angalieni mjumbe wa wakati wa mwisho,
Brother Branham is saying, look at the prophet of the end time.
kazi yake itakuwa ni kuwafanya watakatifu tayari.
His work, it will be to make the saint ready.
Kazi ya huyu mjumbe wa mwisho
The work of this, the end prophet, it will be
itakuwa ni kuwafanya watakatifu tayari, bibi harusi tayari kwa ajili ya bwana harusi.
to make the saint ready, the bride ready for the groom.
Amen. Mtu gani mwenye atakuja sasa kuweza kukua nabii mwenye atafanya bibi harusi kukua tayari?
Who will come? Who will come to prepare the bride to meet the groom?
Mtu gani kama isipokuwa ni huyu mjumbe wa mwisho? Wale wengine ambao wanasema oh, tunakuja tuko wanabii, hata kama unaweza kuhubiri Wanaweza kufanya miracle, usitishwe na miracle.
Those who say, oh, we are prophets,
Na shetani anakuwa anafanya miracle. Na hata wale watu ambao wanakuwa wanafanya magicien wanafanya miracle.
Even those magicians, they do miracles.
Mtu aseme kwa sababu mtu alikuwa kiwete, alikuwa kiwete na kisha baadaye akatembea, njoo tumwamini kama ni nabii.
And so believe him that
Eti kwa sababu mtu alikuwa kipofu akapata kuona, njoo tumtambue kama ni nabii. Nabii anakuwa analinganishwa na neno la Mungu. Nabii yoyote ambaye atakuja kinyume na neno la Mungu sio nabii wa kweli, sio nabii wa Mungu, ni nabii wa uongo ambaye ametoka kwa shetani, anafanya kazi za shetani.
Who come from Satan and do the work of Satan.
Mungu atusaidie sana. Eti kwa sababu ni nabii anakuja, Aha, ishara gani ambayo itatutambulisha?
Because he's a prophet.
Kwa sababu umeponyesha, kwa sababu umefanya miujiza, njoo tukuamini kama uko nabii.
That you did, so we can believe that you are a prophet.
Lakini mjumbe anasema, huyo mjumbe wa jioni,
But the prophet is saying, the evening messenger,
mjumbe wa wakati wa mwisho, kazi yake itakuwa ni kuwafanya watakatifu tayari, bibi harusi tayari kwa ajili ya bwana harusi.
the his work will be to prepare the
Amen.
Groom, amen.
Bibi harusi tayari kwa ajili ya bwana harusi.
For the groom.
Huo utakuwa ndio ujumbe wake.
And that will be his
Sasa mnataka kujifunza ABC zenu kusudi muweze kujifunza algebra baadaye?
And do you want to learn So before you can read the algebra,
Wakati mihuri hii mingine iliyo upande wa nyuma itakapofunguliwa, itafunua tu kwao.
when this when this revelation that is behind, when it will be opened, It will be opened.
Hii mihuri zote zenye zitaweza kufunuliwa itakuwa tu pour l'épouse.
All the revelation that will be opened, it will be only for the
Wa wengine watasema, oh, les sept tonnerres ne sont pas révélés. Oh, il y a un autre prophète. Oh, huyu mwingine ni nabii wetu. Oh, mchungaji wetu ni nabii. Tunapaswa kumwamini mchungaji wetu. Mtu ambaye amezaliwa na mchungaji anamwamini mchungaji, hataamini nabii. Lakini mwa bibi harusi anakuwa anakubali kile ambacho nabii alisema.
But the bride believes what the
Hata kama mchungaji anaenda kinyume, anasema nitasimama na nabii wangu mchungaji, sitamwamini. Ndio, ninakuheshimu uko mchungaji wangu, lakini kile ambacho nabii alisema nitapiga saluti na nitatembea pamoja na nabii wangu.
Yes to what the prophet said.
Mungu atusaidie sana. Ndugu Branham anasema
Branham keeps saying,
hiyo ni kweli.
That's true.
Jifunze ABC kwanza.
Learn ABC first.
ABC ni nini?
What is ABC?
Daima mwamini Kristo.
Believe Christ.
Kiingereza always, always believe Christ.
Ukubali tu Yesu.
Sio kanuni yako ya imani.
Is another usually Belief Christ.
Kristo. Unaona?
You see?
Amini yale yeye asemayo, sio yale mtu mwingine asemayo.
Believe that that he said. Is not what others say.
Amen.
Amen.
Wapredikateri wamefanya watu kuweza wanakuwa hawajui kile ambacho wanachoamini.
The preachers are doing people to believe what the people don't know what to believe.
Huyu analeta hivi, huyu mwingine analeta hivi, huyu mwingine yani watu wanachanganyikiwa, hawajui kile ambacho wataweza kuamini.
And some they don't know what to believe.
Ndio maana Mungu alimbariki, aliweza kutubariki kumpatia Josefu, anasema rudieni kutepe, rudieni kumsikiliza nabii, kwa sababu mafundisho yamekuwa mengi. Kitu ambacho kitaweza kuwasaidia ni Bwana asema hivi kupitia tepe, kusikia, kusikiliza kanda.
Through the tape.
Watu wanasema, "Oh, ni mchungaji wetu wa zamani."
People Is our old minister.
Anaweza kuwa mchungaji wa zamani, lakini iko makosani.
He can be the old minister, but in wrong way.
Ndugu Branham anasema kama ni kinyume, kama mtu fulani akikwambia ni sawa kwenu kukata nywele zenu wanawake, mnajua anasema uongo.
Branham keeps saying, if it's beyond the way, if someone tells you it's okay, why to cut your hair, woman? You know he's lying.
Biblia ilisema ni vibaya.
The Bible is saying it's bad.
Kama akisema unaweza kuwa shemasi na bado uwe na wake wanne ama watano, yeye anasema uongo.
If it says you can be a deacon and they have four wives or he lies.
Hilo ni kinyume na neno.
That's beyond the word.
Mnaona mambo haya mengine yote tunayonena habari zake, yaleteni kwenye neno muone kama ni neno la kweli.
You see?
Amen.
See if it's true. Amen.
Nabii mwenye atakuja kusema, oh, Mko washemasi, mnaweza kama uko na bibi watano, babibi wanne, mkuje tu, mtakuwa washemasi.
Whoever prophet that will come, You are deacons. If you have 5 wives, if you have 4 wives, just come, you will be deacons.
Na ninyi wadada, mkipenda mtie ma makeup, haina shida.
And you ladies, you may wear makeup.
Mungu anakuwa anaangalia roho, hakuwa kinaangalia mwili.
That's okay. God looks to the heart, he never look liar.
Mungu huyo, nabii muongo huyo.
Liar.
Nabii wa kweli anakuwa anashikilia kile ambacho Bwana asema hivi.
A true prophet takes what the Lord said.
Mtu ambaye anasema ya kwamba atakuja kumremplace Branham, anakuja kupinga vile ambavyo Branham alisema, ni nabii wa uongo.
Whoever who say he gonna replace Brother Branham, he refused what Branham is a false prophet.
Nabii wa uongo huyo.
A false prophet.
Bibi harusi anajiweka tayari.
The bride of God is preparing herself.
Anajiweka tayari na nini? Ni hii message.
How is he preparing herself? Is by this message of the evening time.
Na hii ujumbe ya wakati wa jioni. Haiko ujumbe wa ndugu Nata, haiko ya Philip Kaku, haiko ya Soto Santiago, haiko ya Ewald Frank, bali ni ujumbe wa Prophet Branham.
It's not the message of Brother Nathan, Philip It's not the message of Brother Branham.
Mungu atusaidie sana. Ndugu Branham anasema,
Brother Branham keeps saying,
mnaona mambo haya mengine yote tunayonena habari zake, yaleteni kwenye neno, muone kama ni kweli, ni neno ni la kweli.
you see, this other things, all what we are talking about, bring it to the word and see if it's true. If it is the true word, amen.
Amen.
How will you know?
Utajuaje ni nuru ya jioni ama sio?
How will you know is the evening light?
Lijaribu na neno. Kama ni nabii, kama ni nabii.
Try the word. Try the word. If it's a prophet,
Samahani wa ndugu ambao mtaweza kusikiliza hii mahubiri.
excuse me, brother.
Kama Philip Kagu ni nabii, kama Ewald Frank ni nabii, kama wale wengine wa Soto Santiago ni wanabii, kama wana nuru ya jioni, tutalijaribu majumbe zao kwa neno ambalo nabii alisema.
If Philip Kaku is, if Ewald Frank is a prophet, is other Soto Santiago is a prophet, if they have an evening light, we gonna try it by the word that the prophet said.
Kama nabii Branham alisema kama Philip Kaku, Soto Santiago, Ewald Frank na wengine na wengine, kama ni mwanabii, tutajaribu ministere yao kwa kile ambacho nabii alisema.
If Brother Branham said, Philip Kaku, the others, prophet, try their ministry to what the Brother Branham said.
Okay, ni manabii.
Yes, they are prophets.
Sasa wanakuja na ujumbe ambayo iko tofauti na nabii.
Are they coming with the message different?
Mikaya alikuja na ujumbe ambayo Eliya alihubiri.
Micaiah came with the prophet that Jesus came with the message that Moses brought.
Yesu alikuja na ujumbe ambayo Musa alihubiri. Hata kama alikuwa ni mjumbe wa wajumbe wote, lakini alikuja na walikuwa wanasema Musa alisema hivi, Musa alisema, naye anasema ninasema hivi, kwa sababu alikuwa ni Bwana ambaye aliwatuma wajumbe wote.
Even if he was the prophet of the prophet, but he said, Moses said, Moses said, and he said, I said, because he was the Lord that who sent all the prophets.
Sasa kama ni mjumbe ambaye anakuja leo, tutaweza kusema okay, unasema hivi, turudile kwenye kamusi yetu, dictionary yetu inasema nini?
And if he's a prophet who come today, oh, you say this, let us go back. Let us go back to our dictionary.
Kama ni kinyume na hii ujumbe, tutasema nabii wa uongo, toka toka.
If it's beyond this message, we're going to say, oh, false prophet, go.
Hatutakuwa kuamini wewe.
We won't believe you.
Hata kama uko popular, unafanya miujiza, lakini hatutakuamini, tutaamini kile ambacho mjumbe alisema.
If you are popular, we are not believe you because we're going to believe what the prophet said.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema lijaribu na neno, sio tu neno moja, neno lote likiweka pamoja.
Brother Branham is saying, try it to the word. It's not only one word. All words put together.
Usiamini, usiweze kumkubali asema ndio Biblia inasema ishara hizi zitafuatana kwa wale waaminio.
Don't accept him to say that this miracle will follow those who believe.
Huyu nabii anakuja anafanya miujiza, ndio anakuja anahubiri neno.
This prophet is coming to do miracle. Come to preach.
Kama asipoamini kila neno, haiko nabii wa kweli.
If he don't believe every word, he's not a true prophet.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Unaona kama ni kweli ama si kweli, liko ndani ya kitu gani?
You see, if it's true, if it's not true, what is it in it?
Basi kama ujumbe huu ukitoa thibitisho la Mungu,
If this message giving the correct word of God,
akifanya yale aliyosema yeye angefanya, nalo limelingana na neno, basi neno linathibitishwa kama nyakati zingine na jinsi manabii wengine walivyofanya.
doing what he's supposed to do, and is equal to the word, now the word is fulfilled like other period as other prophet did.
Amen. Hii ujumbe kuiamini kwangu haiko kwa sababu babangu aliwezaka kuiamini.
Amen. To believe this message is not because my father believed it.
Hii ujumbe sikuweza kuiamini kwa sababu mama yangu pale nyuma aliweza kuiamini, lakini nililinganisha hii ujumbe na kile ambacho Biblia inasema, njoo nikasema oh, ndiyo, ni kweli, ni ujumbe wa wakati ambaye inafanya wamama kukuwa wabibi wa kweli wa nyumbani.
This message is not because my mother believed it, but I compared this message to what the Bible said, and I said, yes, the message of time put the moms to be the correct mom.
Lakini uende kule nje, hauko unaona wanawake wanavaa masuruali.
You didn't see the woman in cat.
Uende kule nje, hauko unaona wanamke ambao wanakuwa kama mapusi, makati, ambao unatoa makiki, wanatia marangi, wanatia marangi, wanakuwa kama Mayezebeli.
You didn't see the woman as a cat. They take all the they put all those
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni mapopo ambavyo havina nuru, ndio maana vinatembea kama mapopo.
Because they are and so they walk without light.
Lakini hapa wadada wanakuwa wadada, na dada ambaye atavala minijipe tutasema dada, uende nje, vala vizuri na uingie.
But here, sister, and a sister who gonna be in short, we gonna tell her, go outside, wear yourself well.
Usikate nywele zako, tayarisha nywele zako.
Don't cut your hair, but prepare your hair.
Ni kwa sababu gani? Tuna nuru, tuna ukweli ambaye tunapaswa watu wakatae wasikatae, lakini ni kweli ambaye inapaswa kuweza kutangazwa.
Why? Because we have light. If they don't believe or don't believe, but is the truth that have to be preached.
Mungu atusaidie.
The Lord help us.
Kama Mungu yu pamoja nasi, basi yako wapi matendo yake ya ajabu?
If the Lord is with us, where is the action?
Acha tuponde.
Let us put the button.
Acha tuponde.
Let us really talk.
Najua kuna wakati mmoja mlikuwa mnatamani niweze kuongea nanyi,
I know sometimes I wanted to talk with you,
lakini acha niongee hapa.
but let me talk here.
Wakati mtu anapokuwa inspire, kazi inakuwa inatembea vizuri.
When you are inspired, that's how the work goes correctly.
Lakini mtu akitumikisha kimwili inakuwa ni vigumu sana.
But if you work in flesh, it's so hard.
Ndugu Branham anasema,
Branham is saying,
naye Mungu siku zote
and the God, every day, every time,
katika kila tukio huwapelekea watu mtumishi wa kweli.
in everything, he brought people the true prophet, the true servant.
Okay. Tuko na manabii.
That's true. We have prophets.
Okay, ni manabii wa ukweli ambaye walikuja kumremplace ndugu Branham.
And they are true prophets that came to replace Brother Branham.
Ndugu Branham alikuja na ujumbe wa jioni,
Brother Branham came with the evening message, and others, they're gonna come with other message, different to the message we have.
na wao wengine watakuja na ingine ujumbe badala na hii huyu ujumbe. Msikilize ndugu Branham anasema nini.
Listen what Brother Branham is saying.
Naye Mungu siku zote katika kila tukio huwapelekea watu mtumishi wake wa kweli, nabii wa kweli ambaye ataleta neno la kweli la Mungu.
And the God every time, in everything, bring the true servant, the true prophet, that will bring the word, the true word, the true word of God.
Na neno la Mungu ndilo liwakomboao watu siku zote.
And the word of God that redeem people all the time.
Amen.
Amen.
Kutayarisha bibi harusi, Mungu anakuwa anatumana nabii wa kweli, nabii wa kweli ambaye ataleta neno la kweli la Mungu, na neno la Mungu ndilo linalowakomboa watu siku zote.
To prepare the bride, God prepare a prophet, a true prophet that will bring a true word of God. And the word of God is what redeem people all the time.
Wengine wanasema ndio huyu Branham alikuwa ni nabii, lakini alifanyaka makosa.
Others says, this Branham, he was a prophet, but he did wrong.
Sema huyu nabii pako nabii mmoja wa kimadhehebu ni Muindia.
This prophet, there is a prophet in denomination that I was listening last time.
Nilikuwa namsikiliza siku zilizopita. Nasema oh, le prophète Branham alikuwa ni nabii mkubwa sana.
The prophet Branham, he was a great prophet.
Alikuwa anafanya miujiza sana.
He was doing great miracle, but the only mistake is he was saying Jesus only, Jesus only.
Lakini mistake yenyewe alifanya ni kwa sababu alikuwa anasema Jesus only, Jesus only, Yesu pekee. Na unajua kama sisi tunaamini kama kuna wa Mungu watatu, ndio kosa lenyewe na huyu Branham alifanya.
And then you know that we believe that there is a three gods. That's what the mistake that the prophets, the Branham said.
Ndio maana
There were pastors who came to tell him, they told him, Brother Branham, to go prophet.
kulikuwa wapastere wengine walienda kumuonya wakasema, oh brother Branham, we know you are the prophet. Kwa hiyo usikuwa nafundisha watu kama Yesu pekee, Yesu pekee.
And so don't tell people that Jesus only, Jesus only.
Kwa aseme ule anaendelea kusema, aseme baadaye akaweza kukataa, ndio maana alifanya accident kwa sababu waliweza kumwavertire, akakataa, akakuwa anazingatia tu Yesu pekee, Yesu pekee, Yesu pekee.
And so he kept saying, and so he said, that's why he went in accident. It's because they told him before, and he was saying Jesus only, Jesus only, Jesus only.
Nabii wa kweli anakuwa anasema Yesu pekee.
And the true prophet, he said Jesus only.
Nabii wa kweli mwenye atakuja kusema mlunguze mabiblia.
The true prophet who gonna come to say burn these Bibles, who gonna come to say burn these Bibles, he's a demon.
Nabii wa kweli ambaye anasema mlunguze mabiblia. Un grand démon. Nabii wa kweli mwenye atasema hii mabroshire hizi mzilunguze, hizi mabroshire mzilunguze.
The true prophet, this books,
Un grand démon.
is a true demon.
Nabii wa kweli mwenye anakuja anasema hata muassemblée ya Branham Tabernacle hizi mapicha mbili zilikuwa.
The true prophet, he say, even in Branham, and the prophet, he say these pictures to throw them out.
Kisha huyo nabii wa kweli mwenye anakuja anasema hizi mafoto hizi mzitupe nje. Manabii wa uongo. Nabii wa kweli anakuwa anatembelea kwenye nyayo za nabii mwenyewe alimtangulia. Kama ni nabii wa kweli anakuwa anasema kile ambacho mwenyewe alimtangulia, anakuwa anarudilia kile kile. Lakini manabii wa uongo wanasema, oh, hii picha ni picha tu, muitupe. Hii ingine muitupe. Ndiyo msalaba mnaanza kuiweka, nyakati saba mnaanza kuziweka. Exactement. Badilisha ile microphone ya dada. Ndugu Branham anasema, Tuko pamoja? Naweza kuwa ndio mahubiri ya mwisho katika siku ya leo, katika mwaka huu.
Today, for this year.
Ndugu Branham anasema huna budi kuzaliwa mara ya pili.
Brother Branham keeps saying, you should be born the second time.
Ndugu Branham anasema
Brother Branham keeps saying,
unamjaribuje nabii wa kweli?
how you try a true prophet.
Ndio. Manabii wako wengi.
The true There are true prophets.
Sasa utamjaribuje? Utamjaribuje?
There are a lot of prophets. How you gonna try them?
Huyo nabii wa kweli.
How you gonna try them?
Can you project to the screen? You can project it to the screen. John, also try to project the camera to the screen. Ndugu Branham anasema
Brother Branham keeps saying,
wakati akiwa na neno la kweli, nabii wa kweli tunakuwa tunamjaribu wakati anakuja na neno la kweli.
the true prophets, we try them when they come with the true word.
Ndipo kama si neno la kweli,
If it's not the true word,
halina budi kuwa ni la uongo.
is the false word.
Kama likisema jambo fulani tofauti na neno hili,
If it said something wrong, different to this word, and so this word is the word of God, the word of each prophet be and so the word of God be true.
nalo neno hili ni neno la Mungu, neno la kila nabii na liwe uongo, nalo neno la Mungu liwe ni kweli. Na kama neno hili linatoka kwa nabii, ni neno la Mungu, basi yeye ni nabii wa kweli, kwa sababu neno huja kwa manabii, manabii wa kweli.
If this word comes from a prophet, is a God word. He's a true prophet because the word comes to the prophet. The prophet, true prophet.
Daima tumekuwa na wa uongo.
Surely we have the wrong prophet.
Manabii wa kweli, neno la kweli.
The true prophet, true word.
Kama huyo nabii wako ni wa kweli, atakuwa na neno la kweli, na atakuja na neno ambalo wengine wa manabii wa zamani walitangulia na lile lile neno.
If that your prophet is true, the word will be true. And they will come with the old prophet their word.
Lakini kama anakuja na unabii na ujumbe ambao ni tofauti na hii ujumbe, ujue ya kwamba ni nabii wa uongo.
But if they come with the different with the word, know that is the false prophet.
Manabii wa uongo, neno la uongo, kanuni za imani, kanuni zetu za imani, madhehebu yetu, jiunge na hili, sema hili, amini hili, fanya hili.
The false prophet, false word. Usually believe the denomination. Take this, do this, do this.
Njoo kisi manabii wanakuwa nakuja, manabii wa uongo.
That's what the false prophet comes.
Asa jiunge na hili, jiunge na sisi.
Join this, join us.
Kama usipojiunga na sisi mtapotea.
You don't join us, you will lose.
Sema hili, muwe mnafundisha watu hili, muamini hili, fanya hili.
Say this, be teaching this, believe this, do this.
Manabii wa uongo.
The false prophet, but the true prophet.
Lakini nabii wa kweli anakuwa anasema go back to the word, rudieni kwenye neno.
When go back to the word.
Haiko kujiunga na kanisa ndio utaokoka, haiko kusalimia mchungaji ndio utaokoka, bali nabii wa kweli anakuwa anasema rudini kwenye maandiko, rudini kwenye neno.
It's not to join the church that you it's not to join the minister. But the true prophet say, go back to the scripture. Go back to the scripture.
Kama nabii wako anakuwa anasema turudie kwenye ujumbe, turudie kwenye neno, tutasema ni nabii wa kweli.
If your prophet you say to go back to the word, we're going to say it's a true prophet.
Lakini kama ni nabii ambaye atakuja anasema tujiunge na hili, mabroshire zote zimekuwa wanakuwa wanatumikisha term aseme mana puri, lemani puri, aseme ni ha?
But if it is not a true prophet, we're going to say, join this, join that, all of these books.
Mana ya kuoza. Kwa hiyo hii mana ya kuoza tuitupe, tuichome.
For this man that is destroyed, let us burn it.
Njoo ndugu Branham anasema wanakuwa wanafanza hivyo.
The Brother Branham saying, they do that.
Lakini neno la kweli humujia nabii wa kweli, naye anakuambia neno la kweli.
But the word, the true word, comes to the true prophet. And they tells you the true word.
Wewe lifuate neno hilo la kweli na utapata ujuzi wa kweli wa neno, kwa sababu neno limefanyika mwili ndani yako, nawe unakuwa mwana wa Mungu, nalo neno la Mungu linazunguka moja kwa moja kutoka kwa Mungu linaingia ndani yako, kwa sababu wewe ni asili yake, Roho wake yumo ndani yako, nawe utazifanya kazi za Mungu.
Follow the true word. And you're going to find the true knowledge of the word, because the word is made flesh in you. And you become a child of God with the word of God turning from God, comes in you, because you are his nature, you are his spirit in you. And so you the word of God.
Haleluya! Biblia ilisema hivyo.
The Bible says, Lord,
Lo jamani, amen. Nabii wa kweli tunakuwa tunamtambulisha na Neno.
the true prophet, Is known by the word.
Nabii wa uongo tunakuwa tunamtambulishwa na neno.
The true prophet is known by the name.
Kama ni nabii wa kweli atakuwa anasema mumwamini Mungu, murudie kwenye neno.
If he's a true prophet, he will say, you believe God.
Lakini nabii wa uongo, mjiunge na hiki, fanyeni hiki.
Go back to the word. But the false prophet, join this, join this, do this.
Oh, wale wamekuwa, wale wamepitwa na wakati.
All those, the time is past.
Ujumbe hii ndio ujumbe wa sasa.
This is the nowadays message.
Hey. Ujumbe wa sasa ambao unapinga kwa kila ambacho nabii mwingine alimtangulia.
The nowadays message that
Tambua ni roho zinazodanganya ambazo zimeingia ndani ya watu.
goes contrary to what the true prophet said are the soul, the false soul of people.
Sema, oh, manabii wote walitokea Marekani, wengine wakatoka Israeli, na sisi hapa Afrika tunakuwa na nabii mweusi.
All the prophets came from America. Other came from Israel. And in Africa, we have a prophet, a black prophet.
Mnapaswa kuweza kuamini nabii mweusi.
You must believe a black prophet.
Tumwamini nabii mweusi kwa sababu tuna rangi moja.
Believe a black prophet because we have the same skin.
Tunamwamini mtu, tunaamini nabii kwa sababu alileta neno.
We believe the prophet because he came with the word.
Haijalishi ya kwamba anaweza kuwa Muhindi, haijalishi ya kwamba anaweza kuwa Mwarabu, haijalishi ya kwamba anaweza kukuwa mtu wa aina gani, hata kama anakuwa Mbote, kama anakuja na neno la Bwana, tutasema ndiyo, tutafuatana na wewe kwa sababu uko na nabii wa Mungu.
It doesn't matter he may whoever he can be. Even though he was if he comes with the word of God, we go because you are the true prophet.
Wamoja sema, oh, wale walikuwa ni wazungu, hata na huyu Yesu alikuwa ni mzungu.
Oh, those were white. Even Jesus was white.
Kwa hiyo mimi na mimi niko mtu mweusi, muamini kila ambacho ninachosema.
I am a black.
Nabii wa uongo.
Believe what I'm saying, a false prophet.
Mungu atusaidie.
Help us.
Muhuri wa pili. Neno, hatuko hapa kwa ajili ya business.
We are here for the word. We are not here for the business.
Mambo ya business itakuwa ni hapa, na siku tutaenda mbinguni kama alivyo nafanyika leo.
The things of business will stay here. If the rapture takes place, are we going with business in heaven?
Tutaenda na business kule, vyote hapa chini.
It will stay here.
Ndugu Branham anasema hivi.
Branham keeps saying,
Wala haiwezekani kuwepo na manabii wakubwa. Msikilize, msikilize, msikilize.
listen.
Watu wanakuja tu wanawadanganya, sema ndio.
People come and lie to you.
Ndio Nabii Branham hakukuwa nabii, ndio alikuwa nabii, lakini huyu mwingine ni kwa sababu uliwezaka kuelewa vibaya hii ujumbe.
Brother Branham, he was not a prophet. But the other one, it's because you understand wrong this message.
Ndugu Branham anasema wala haiwezekani kuwepo na manabii wakubwa wawili duniani kwa wakati mmoja.
Branham keeps saying, and it's not possible to have two prophets at the same time.
Hii ni wakati gani?
What time are we?
Ni wakati gani wa ndugu?
What time it is?
Si wakati wa Laodikia.
Isn't it Laodicea time?
Na wakati wa Laodikia ni wakati wa pili mwisho.
At Laodicea time? Is it the second that follow the first is the last?
Ni wakati wa mwisho. Mnaamini hivyo? Sasa katika hii wakati wa mwisho haikutengwa, haikukuwa subdivise, bali ilikuwa wakati wa Efeso Paul, wakati wa Smyrna mtu mwingine, wakati wa Pergamo mtu mwingine, hivyo na hivyo mpaka mwi wakati wa Laodikia ambapo kuna mjumbe mmoja tu.
At this last minute, is not divided. It was the time of Ephesus one, the Smyrna,
Na mwi wakati wa Laodikia kuna nabii mmoja, hapawezi kukuwa manabii wawili wakubwa.
and at Laodicea time there are only one prophet. There cannot be two big prophets.
Anasema
He says,
unaona, kila mtu yuko tofauti, ameumbwa tofauti.
you see, everyone is different. He was created different.
Kama Mungu angeweza kumpata mtu mmoja, huyo ndiye tu yeye anayehitaji kumpata moja kwa moja mkononi mwake.
If a God could found a person, and that's the only one he needs. One by one, by one by one in his hand.
Yeye anaweza kufanya anayotaka.
He can do what he wants.
Inabidi tu apate mmoja katika siku za Noa, katika siku za Nuhu, siku za Eliya, siku za Musa, 1 1 1.
It's sufficient to him to get one. In Noah, in Elijah, in Moses, it was only one.
Na hii wakati wa Laodikia kutakuwa nabii mmoja.
And at Laodicea time, it was one prophet.
Haiko manabii wawili, haiko manabii watatu, ni mmoja.
It's not two prophets, two It's just one.
Wakati wa Noa kulikuwa mtu mwingine ambaye alisema na mimi niko nabii.
In Noah,
Ndio Noa anajenga safina na mimi nitajenga treni, muweze kukuja mwingie katika hii treni, kwa sababu mafuriko yakikuja nitawasafirisha.
Noah, I will build the and be the because I will let take you somewhere.
Wote ambao wasipomkubali Noa waliangamia.
Those who didn't believe Noah,
Watu wote ambao hawakumwamini Eliya waliangamia.
those who didn't believe Elijah, they were destroyed.
Watu wote ambao hawakumkubali Musa waliangamia.
Those who didn't believe Moses, they were destroyed.
Watu wote ambao wasiomkubali Branham wataangamia.
Those who didn't believe Branham, they will be destroyed.
Watu wote ambao hawatamkubali Branham wataangamia.
Those who didn't believe Branham, they will be destroyed.
Hakuna mwingine nabii.
We don't we have one prophet
Tuna nabii mmoja ambaye anakuja kufanya bibi harusi kukuwa tayari.
the bride to be ready.
Mumfuate huyu, mumfuate.
Follow this. We will never follow them because they are false prophets.
Hatutamfuata kwa sababu ni nabii wa uongo.
Mwi wakati nabii mmoja.
At this time, to one prophet.
Kubali hao wengine manabii na upotee.
Accept those other prophets, you will lost.
Kubali huyu nabii wa wakati huu upate uzima.
I believe
Wote ambao wanamkubali Musa ndio tunakuwa tunasema mashujaa.
gonna found the life. Those who believed Moses, we say they are great.
Yoshua si alikuwa ni shujaa?
Joshua was a great.
Alifuata Balaamu, alimfuata Musa.
Did he follow Balaam? He followed Moses.
Mungu akamwambia Petit Josue, peleka sasa watoto wa Mungu mpaka mtere promise.
Told Joshua, bring the kids now to the promise.
Yoshua alikuwa tunarudilia, Musa aliniambia hivi, Musa alisema hivi.
Joshua, he was just repeating what Moses said. Moses said, if he's a true prophet, he will come to say, Brother Branham said, no.
Kama ni nabii wa kweli leo atakuja kusema Musa, Nabii Branham alisema hivi, aseme hapana, mimi oh, hallelujah.
Hallelujah.
Et moi je dis comme étant comme pasteur révérend, tutasema oh, we shuka uko nabii wa kweli we.
Nasema kama kama vile pastor, go be down, you are not a true prophet.
Mungu atusaidie.
The Lord help us.
Nabii mmoja,
The one prophet, listen, refuse, that's you.
sikiliza, kataa, kubali maamuzi yako.
That's your choice.
Ndugu Branham anasema kujaribu kumtumikia Mungu bila ya kuwa ni mapenzi ya Mungu.
But what I keep saying, to serve God beyond his will.
Tunaenda kumalizia, samahani.
We're going to go to finish.
Ilikuwa vizuri ninyi nyote muweze kuwa hapa.
It's going to be good for all of you to be here.
Hii maneno haya haishii hapa.
This word will not finish here.
Tuna rekodi, itaenda kwenye YouTube, lakini hivyo ni vya hapa kudunia.
We record. It's going to go to YouTube. But all those are here to this earth.
Lakini mbinguni kuna kamera ya Mungu ambayo iko na rekodi yote.
But in heaven, there are a camera that is recording.
Na siku ya hukumu,
At the judgment time, as I'm wearing this time, as with this swearing, this tape will be played at the judgment time.
jinsi ninavyovalia hivi, vijasho, jinsi ninavyoenda hivi, ikanda itacheza tena siku ya hukumu. Ndugu Branham anasema
But Branham keeps saying,
sasa
and now
yeye ni kujaribu kumtumikia, paragrafu 212 anasema yeye aliahidi jambo hilo.
he promised that.
Kwa hiyo hilo linaiweka Biblia kwenye siku hii ya hasa
And so that makes the Bible at this time.
na Sodoma na Gomora, watu ambao wasio kubobewa kwa neno la Mungu ndio wanakuwa na hawakuwa wanajua kama tunaishi wa Sodoma na Gomora ya kisasa.
And Sodom and Gomorrah, people who are not anointed, they don't know that we are in Sodom and Gomorrah for the time.
Na Eliya hakuwa, msikie sasa, huyo hakuwa Eliya,
And Elisha wasn't. It was not Elisha.
huyo alikuwa ni Roho wa Mungu juu ya Eliya.
That was the spirit of God in Elisha.
Eliya alikuwa ni mwanadamu tu.
Elisha, he was just a human.
Sasa tumekuwa na akina Eliya na makoti ya Eliya na majoo ya Eliya na kila kitu cha Eliya, lakini Eliya wa siku hizi ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu Kristo.
And so we have people like Elisha and the like Elijah and the like Elisha and everything but the Elisha of this time is
Amen.
Jesus Christ. Amen.
Ule Eliya ambaye alikuja, roho ambayo ilikuwa ndani ilikuwa ni roho ya Kristo ndani ya Eliya.
The Elisha who came, the spirit that was inside, it was a Christ spirit.
Elisha, Eliya anapanda, kisha Elisha anaendelea.
Elisha went, and then Elisha,
Njoo wakati ambapo Elisha baada ya miaka 3 anakufa, kwa sababu nabii anakuwa anakufa, nabii anabaki kuwa nabii.
and after 3 years he was dead because the prophet died is, and the war came,
Baadaye vita ikaingia, mtu akaweza kuunani, akaweza kukufa.
and he was dead, and he took the Israelites because the war is so fast, hard, and the one who was dead
Waisraeli wanamshika yule mtu, aseme kwa sababu vita vimekuwa vikali. Baadaye ule mtu ambaye alikufa akaangukia kwenye mifupa ya Elisha. Ule mtu naye akakimbia.
did fall on Elisha bone
Ni kwa sababu nabii anakuwa anakufa akiwa nabii, na mpaka leo nabii Branham angali.
because the prophet forever.
Ndio maana siku moja ndugu Billy Paul alitaka kusafiri, alisema njoo mwanangu, tembea pamoja nami.
Branham still, that's why one day and he said, my son, walk with me.
Tunaosema ni vision tu, lakini ule ndugu Billy Paul aliweza kuona ndoto na nabii Branham anamwambia njoo tembea pamoja na mimi, naona umechoka, njoo tembea pamoja.
You may say it's just a vision, Pastor Brother Branham, he saw a vision, and Brother Branham
Ni kwa sababu nabii angali anaishi.
because
Kuna wakati ambapo nabii anaweza kuzunguruka katika maasamble, lakini watu hawatamuona na macho, lakini nabii angali. Nabii alikufa muhimu ile, lakini angali anaishi.
prophet left in this flesh,
Why? Ni kwa sababu hakukuwa ule mtu,
because he was not that person.
Roho wa Kristo ambaye alikuwa ndani ya huyu.
It was the spirit. Spirit in the prophet.
Ule ule roho Akaingia ndani ya Yohana Mbatizaji, ule ule roho akaingia ndani ya huyu Prophet Branham, ule ule roho ndio mwenyewe tena atafanya kazi kwa wale mashahidi wawili Musa na Eliya, na wenyewe wataweza kuamini huko huko Israeli.
The same spirit Did went God went in John, went in Brother Branham, the same spirit is he will the one who Elisha and Moses, and those will
Nitakuwa ni 144,000, neema hapa itakuwa inaisha.
14,000, the grace will be finished.
Kisha tuseme aseme kuna mwingine nabii ambaye alikuja kumgomboa.
And so we can say that there is a prophet here.
Ndio, kama ni Musa na Eliya sawa, lakini Eliya ni mmoja mwi wakati wa Laodikia.
If it's Elisha and Moses, say yes. But Elisha is one in this Laodicea.
Lakini Eliya wa siku hizi ni Bwana Yesu Kristo.
But Elisha of this time is the Lord Christ.
Yeye anakuja kulingana na Mathayo 10 na Luka 17 13 30.
He come according
Luka 17 30.
Luke 16 say, the Son of Man will reveal himself.
Inasema mwana wa Adamu atajifunua mwenyewe miongoni mwa watu wake, si mwanadamu, Mungu.
Is not a human but God.
Mungu yeye pekee atakuja kujifunua katikati ya watu.
God himself will reveal himself into this pillar of fire was in it was
Tazama nguzo ya moto ilikuwa juu ya ndugu Branham wakati alizaliwa, ilikuwa juu yake. Siku moja ikakuwa juu ya hapa bega, na wakati ambapo iliingia ndani ya roho, sio wakati ambapo alikuwa anasema wewe ni ndugu Joel, umetokea Wara Town, namba yako ni fulani.
that's the time
Ni kwa sababu roho wa Kristo aliingia ndani ya Branham, akaanza kufunua kila siri, kila siri. Magonjwa gani ambayo ilikuwa inakuja mbele ya Frere Branham? Hakukuwa ni Branham, bali alikuwa ni Kristo ambaye anasema nasubiri, nasubiri, muendelee mnaomba, muendelee mnaomba.
was waiting, waiting, keep praying.
Alikuwa anasubiri ile colonne de feu ikuje sasa.
He was waiting. He was waiting the pillar of fire to come.
Amen.
Hallelujah.
Mtoto mmoja alikuwa kipofu, kipofu.
He was dead.
Baadaye Mungu akasema, ndugu Branham akakuja, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo kipenzi.
He was blind. Brother Branham came, receive the healing in the name of Jesus Christ.
Amen. Kale katoto kakapata kona, kasema Bwana, hiyo kravati yako na rangi gani?
And that he says, Lord, your
Hiyo kravati yako iko na rangi gani?
which color does your color?
Na baada ya kusema ni ya rangi fulani, na macho yako yawe kama vile vile.
And he said, so your eyes will be so.
Alikuwa double nabii ambaye alikuwa huku ako natembeza gari na ndio kisi yako unaingia mu vision.
He was double. He was double. He was walking, and he could get in the one who's driving, he could get in vision.
Mtu wako unatembeza gari na ndio kisi yako mu vision. Mungu atusaidie sana. Hakukuwa ni ule mtu, alikuwa ni Kristo ambaye alikuwa ndani ya ule mtu.
It was another person. It was Christ in the person.
Mtu gani mwingine? Hawa washarlata wanakamata hii picha ya Yesu niwe, banatoa ile niwe na baadaye wanatia un homme noir, un homme africain katika, kama isipokuwa makufuru.
Another person who's another talker. They took and they put a black man in the picture, in the light.
Makufuru.
The people who this,
Sura ya Yesu, baadaye wanatoa ile picha ya Yesu wanatia un homme blanc, un homme noir.
the face of the Lord, they took it out and they put a black person.
Mtu wa huko kama Kameruni, mtu wa wapi? Iweni uangalifu kwa kile ambacho mnachoamini.
Be careful. Be careful to what you believe.
Iweni uangalifu kwa yule ambaye mnamfuatilia.
Be careful to what you follow.
Ndugu Branham anasema si mwanadamu Mungu, lakini itapitia kwa nabii.
Brother Branham keeps saying, is not a person, but
Sasa kama yeye hajawa na manabii wakubwa wawili kwa wakati ule ule kamwe ulimwenguni, unaona, haidhuru jinsi gani kuna viongozi wawili hawawezi, haina budi iwe ni kiongozi mmoja.
he never too great at the same time. No, doesn't matter. It doesn't matter. Two leaders have to be one leader.
Ni nani mwenye anasema?
Who say?
Haiko huyu huyu.
Who say?
Kisha huyu anakuwa jipinga, aseme baada ya kukufa kwangu kutakuwa mtu mwingine, na yeye pekee anasema kwamba haina budi uwe ni kiongozi mmoja.
How can he, after I die, somebody says that is supposed to be one.
Mungu hana budi kumweka mtu mmoja chini ya mamlaka yake.
God have to put one person in his power.
Unaona, kuna Mungu mmoja, kulikuwa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini Mungu mmoja juu ya yote.
There is one God. There is the Father, Son,
Angalia, na alitumia tu ofisi hizi, sivyo amefanya na Eliya.
and he used
Roho wa Eliya, yeye alitumia roho huyo, lakini ni Mungu yule yule akiongoza daima kutimiza neno lake.
did with Elisha, spirit of Elisha. He used this spirit, but there is the same God to fulfill his word.
Amen.
Amen.
Mtu
A person
angali maisha
They still in life.
Nasema nilichelewa kuzaliwa kwangu
I was late. I was late to be born.
na mazishi yangu itakuwa inachelewa.
I will be late. I will be late when they're gonna bury me.
Alikufa mwezi wa 12, lakini mazishi yake ilichelewa.
He died in December, but his burying delayed.
Alikuwa anaona mwanzo, anaona mwisho, ni kwa sababu alikuwa nabii wa Mungu.
He saw the beginning and he saw the end because he was a prophet of God.
Siku ya sunset Mungu akasema hautabakia hapa, nyakuliwa pamoja nami.
In the sunset, God told him, you will not stay here.
Kapanda pamoja naye katika ile nuée de gloire.
He went and in
Mnajua nini ambayo Mungu alikuwa anasema naye?
the cloud.
Hatujui, lakini ye mwenyewe anajua.
Do you know what he
Anasema sio kila kitu ndio kenye ninapasha kuambia.
Everything that I can
Kuna vitu vingine ambavyo nikisema shetani ataweza kuvishika.
the other things Satan can take.
Ile niwe, ile niwe, siku moja tutaitia.
That cloud, one day we're gonna put it here.
Ile niwe, Paulo alikuwa ndani, Ireneo alikuwa ndani, Martin alikuwa ndani, Kolumba alikuwa ndani.
Paul was in
Ndio ilikuwa ile niwe.
that was
Sema geuza kwa mkono wa kuume, na ile mkono wa kuume njoo sura ya Yesu. Kisha baadaye wewe unakataa bila kukuwa na revelation, unasema ya kwamba hapana, hii picha msichome, hizo picha msitupe kule mbali, bila revelation. Kwa sababu ya nabii wako wa uongo anakuambia kwamba huyu ile niwe haikukuwa ni Yesu, anasema msichome.
because of and they say burn
Ndio, haina budi kutendeka, kwa sababu pour les perdition, watu ambao wamepotea na watu ambao wataokoka.
it. It's gonna happen for those who gonna lost, they will be lost, and those who gonna save, they will be saved. Hallelujah.
Mungu atusaidie.
Amen.
Tunaweza kuendelea.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tumalizie. Uinjilisti wa wakati wa mwisho. Wenye masikio wanapaswa kusikia.
The gospel of the end time.
Ndugu Branham anasema wainjilisti wa wakati wa mwisho.
Brother Branham is saying,
Waliochangamana
those who was mixed up,
viongozi.
the leaders,
Viongozi ndio waliosababisha hayo matatizo miongoni mwa watu.
those are the one who caused those problems among the people.
Leo kama makanisa ziko subdivise, leo kama makanisa ya message imekuwa imetengana, jua nini?
If the churches are divided, if the churches are divided, it's because of
Viongozi. Fika Kinshasa, anakutanisha assemblée moja hii, ingine assemblée ile, ingine assemblée ile, na hawa wenyewe wako katika zile maassemblée hawatasalimiana.
of the leaders. Go in Kinshasa, you found all those churches, and those in those churches, they cannot meet themselves, and they say that we are going to heaven.
Kisha anasema tuko tunaenda mbinguni. Mbinguni ya wapi? Mbinguni ya discrimination. Huyu mchungaji wake hatapatana na yule mchungaji.
And this minister will not Kinshasa.
Ule mwingine Kinshasa, yani sijui ni desordre, haiko tu Kinshasa na hata pale Uvira ni vile vile.
Oh, is it not Kinshasa too, but everywhere else where found this church and this churches, this pastor here and those and that.
Nakutasha hapa pako assemblée ya Frere Tatate, ya Pasteur Bwaye, ya Pasteur Kisa na wengine na wengine. Tuko tunaenda mbinguni ambapo pako madivision.
Are we going in heaven?
Ndio Ndugu Branham anasema kulikoni kuwe makabare katika muji, afadhali kuwe makanisa.
Where there is division, instead of there can be borders, but yes, I can and
Lakini ndio mimi ninaweza kuwa nahubiri hapa nipatane na ndugu Joel ambaye ako nahubiri ingine sehemu, kwa sababu mimi ninamtetea huu Kristo na yeye anamtetea Kristo.
Brother Joel, because for
Lakini kusiwepo malumbano kusema oh, ndugu wewe.
but there cannot be, oh, you brother, why?
Hallelujah.
Ndugu Branham anasema shida zote
Brother Branham keeps saying, all the problems are leaders.
viongozi. Kama
If it's not
sivyo leo hii tungekuja hapa katika mji huu na kila kanisa la kila kusanyiko lingekusanyika pamoja.
today, we supposed to come in this country and all the churches supposed to be together.
Mbona wangefanya mahali hapa?
How could they do this place?
Wangefanya lo, kila bar ingefungwa.
Every church supposed to close.
Mbona mji huu ungekauka sana mpaka ingemubidi muuza pombe haramu
This country supposed to close to the point that the one who
kujikakamua nusu saa apate unyevu wa kutosha kutema mate.
to think and to think until he can speak.
Yeye mbona ingekuwa hivyo?
If it was so, Lord forgive, I couldn't say so.
Lo, samahani, sikupasha kusema hivyo. Ngojeni hili, yale ninayomaanisha ni haya.
Wait. What I'm saying is this.
Sote tumetawanyika, ni viongozi.
All of us that we left are the leaders.
Kama uko unakutanisha makanisa na kila mtu anaamini, tatizo viongozi.
If you found in the church, everybody's believing, the problem is the leader.
Mungu anaweza kuingia Kuingia kufanya jambo fulani, nao viongozi wa makundi haya madogo wanahofia kitu fulani kinaenda kupotea,
God can and do something. And the leaders for those groups, they separate for something that they will lose.
watakaa watamuondoa kwake badala ya kukubali ujumbe wa Mungu.
They will stay. They will, after receiving the message,
Ilikuwa ni viongozi katika siku za Nuhu, ilikuwa ni viongozi katika siku za Musa, ilikuwa ni viongozi katika siku za Yesu, ni viongozi leo hii katika Roho Mtakatifu.
it was the leaders at Noah's time. It were leaders at Moses' time. It were leaders at Jesus' time. The Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Kama watu wasipocheza makasete ni juu ya nini?
If people don't play the message, the tape is the leader.
Viongozi. Kama watu wasipokubali kucheza Branham katika makanisa, tatizo viongozi.
If people refuse to play the Branham, the problem is the leader.
Lakini mtu anasema tuko na meme Saint Esprit na Joseph Branham, kisha wanakataa kucheza kanda.
But they say we have the same Holy Spirit, and they refuse to play the tape.
Ni roho mbili tofauti.
Two different soul, spirit.
Wakati ndugu Branham alikuwa hapa, wakati anamubarikia ndugu Joseph, sema Joseph tie prophet.
When Brother Branham was here, when he consecrated Brother Joseph, he said, Joseph, you are.
Sasa kazi ya profeti ni nini?
What is the work of prophet?
Sasa kwa sababu ni nabii wa kweli, anakuja kurudia watu, murudie kwa huyu nabii wa kweli.
And because he is a true prophet,
Kama jinsi Musa alisema murudie kwa Musa, na huyu Joseph Branham anasema murudie kwa nabii wenu ambaye ndio mapenzi makamilifu ya Bwana.
True love of the Lord.
Masamble nyingi ya watu milioni, watu maelfu,
Thousands of people
watie kanda, kanisa iweze kuvunjika.
put the tape so the church can break to 10,000.
Watie kanda, watu 10,000 watie kanda, ndio mudistribute wetu makanda, mko mnasikiliza manyumbani.
Put the tape. And yes, just give a tape and keep listening at home.
Ndugu Branham anasema kanda inapaswa kucheza hapa kanisani.
Brother Branham say the tape is supposed to be played at church.
Kama mchungaji asipoamini, asiruhusu kanisa lake kucheza kanda.
If the minister don't believe, don't believe the tape.
Lakini kama mnaamini, mimi naongea na hii Branham Tabernacle, siongee na zingine mamaskani.
But if you believe, I say, and the Branham Tabernacle, they don't play those who accept what the prophet said, they will play everywhere.
Sasa wote ambao wanakubali kila ambacho nabii alisema kama ni absolute wao watacheza kanda kila sehemu.
Hallelujah.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana uko unakutanisha watu wana hawajui kinywa naamini.
That's why you see people don't know what they believe.
Mnakutanisha watu tu wanatengeneza ma website, sema les jeunes s'interrogent, wachungaji hawawaambii chochote, wanawafundisha tu mafundisho cha juu juu.
We found the people just making some website, the youth are asking themselves, and the minister are not telling them anything.
Aseme les jeunes s'interrogent, ndio les jeunes wanaweza kujiinterroger, lakini interrogation zetu, maswali zote, kama tunapata nafasi ya kumsikiliza mjumbe, hakuna maswali zingine.
The youth are asking themselves. The question, our question, if you listen to the prophet, there will not be any other question.
Kama unasikiliza mainfo, ukisha wanajiuliza swali, hii swali huyu mtu hayawezaka kucheza kanda fulani ambaye anazungumza mambo haya.
Oh, listen to information. You ask yourself, these people, are they listening?
Watu wanabakia tu kama watoto, wanabakia tu wanafundishwa, lakini kama unamcheza kanda hii, usipoelewa rudilia, usipoelewa rudilia, utaweza kuelewa.
People keep staying like children. But if you play the tape, if you don't understand, go back, go back until you understand.
Mungu akubariki. Amina.
Shida ni viongozi.
The problem is the leaders.
Kila wakati mke wangu anakuwa anasema, Frere, imiza watu kucheza kanda.
Every time my wife said, tell people to play the message.
Mungu ambariki sana.
God bless you.
Na sisi tutakuwa nacheza kanda
And we will be playing the tape from the beginning to the end.
mwanzo mpaka mwisho. Wenye watasinzia wasinzie, wasipo uko unasinzia unasisimuka unaendelea tu.
You gonna sleep, if you sleep,
Unasinzia unasisimuka unaendelea tu.
keep continue.
Tazama mwi wakati wa Pasaka.
Look at this Easter.
Ni wangapi ambao walibarikiwa kuweza kucheza kanda mwile wakati?
Blessed
Sisi kulikuwa nguvu fulani ambayo ilikuwa inapita katika bibi harusi.
was passing through the bride of
Hii sauti ina nguvu, hii sauti ina nguvu kwa sababu Biblia inasema na kwa sauti ya malaika wa saba atakapokuwa
this voice, this the seventh angel,
tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri zote, todo, all, byoshi, tous, zote zitafunuliwa.
will be ready to play all the secrets, it will be revealed.
Sasa wakati huu nabii anacheza katika nyumba yako, colonne de feu iko na tembea, iko na tembea.
This
Lakini watu wanakataa kumsikiliza nabii, wacheze kanda ya Frere Nathan.
The people refuse to listen to prophet, and they won't listen to Brother Nathan.
Watu wanakataa kusikiliza nabii, Waweze kucheza kanda ya Frere Lifoko ama ya Frere Baruti na mwingine na mwingine, aseme ni mchungaji wetu, watu ambao walizaliwa na mchungaji.
They
Lakini kama mmezaliwa na ujumbe, sehemu yote kitu ambacho kitakuwa preferable ni kanda, ni kaseti.
Is the tape.
Shida viongozi
Problem is the leaders.
watawafundisha, oh, ni hivi, oh, hivi, na kwa sasa tu ni theatre.
They're gonna teach you all this, and today is just the sun.
Mungu aturehemu sana.
The Lord help us.
Katika siku za Musa ilikuwa ni viongozi.
Yes. In Moses' time, it were leaders.
Katika siku za Yesu ni viongozi.
In Jesus, it were leaders. It were leaders.
Leo hii katika Roho Mtakatifu, makundi yaliyochanganyika, yaliyochangamana, wao wanasema lo, acheni wanawake wafanye hivyo.
Today, in the Holy Spirit, all the groups that they say, oh, leave the women do this.
Oh, wadada mnapasha kuweza kuunani kutia mameshe.
Leave them. You can put all the fake nails.
Oh, wadada mnapasha kutia ma makeup.
You can put all those makeup.
Oh, wadada mnapasha hata kutia kashenete.
You can wear those makeup.
Bwanako akiweza kukupatia zawadi, unaweza kutia mashenete.
If your husband give you gift, you can put.
Ndugu Branham alisema nini? Ukicheza kanda utasikia jibu kwa ajili ya meshe.
If you play, you're gonna receive a positive
Utacheza kanda utapata jibu kwa ajili ya maboucle d'oreille, kwa ajili ya hereni. Ukicheza kanda utaweza kusikiliza kwa jibu kwa ajili ya ile magene kule mavitu ambavyo unakutasha wa Hollywood hawajui kama walishakazala, kama wangali wa binti.
The ring. You gonna listen about those false play.
Unakutasha mwanamke mwenye alizala, kuna zala saba, lakini anatia magene
You don't know if the lady, they put those stuff and they walk like this,
juu ya kuvutia wanaume.
and so they can
Tatizo viongozi,
seduce the man.
tunakuwa walashi, hatutasema kweli.
Problem is the leaders.
Oh, nikisema hivi nitabakia na sere binti mama, na utaenda
If I say this, I will stay with Sister Binti. Sister Jolie, you gonna go too?
wengine, najua watu wataenda. Ndugu Bilio, utatuacha, acha watu wache, tubakie wawili.
I know others will go. Brother Billy will go. Let them go. We're gonna stay too.
Wao wanasema
They will say,
kwa nini unawakemea?
why you talk harsh to them?
Haona hata na tayari.
And they say,